Na kuna malaya ingine ili nakulwa matako kule Landimau, Gaucho. Gaucho anakuwa TikTok live anasema ati jana alimiti na wale watu walipiga Ngodho wa Mgodho. Na mimi nimeambia Gaucho na narudia kusema hapa, kama serikali na spare Gaucho ati atakuwa anaongea mambo ya ukabila, hataki kuona Mkikuyu, hataki kuona Mluya, hataki kuona Mkamba, hataki kuona Mkisii. Anasema ati yeye ni diehard wa Raila Amolo Odinga. Kuna mtu diehard wa Raila Odinga kuliko mimi hii Kenya? Gaucho ana support Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga ndiye analipia yeye rent. Leo hii Raila Odinga akikosa kulipia Gaucho rent, walai Gaucho atatusi Raila mbaya sana. Mimi nasema ukweli. Mimi nasema ukweli. Ukiona Gaucho anasifu mwanasiasa yeyote, anamlipia rent. Raila Odinga analipia Gaucho rent. Raila Odinga ndiye amehamisha hapa Gaucho kutoka hapa Donholm.
Kwa slums.
Slums hapa. Gaucho sasa alikuwa anakaa hapa Donholm kwa nyumba ya 2500. Kisumu ndogo hapa. 2500.
Nyumba ya mabati kona kwa kona.
Nyumba ya mabati. Ndio ulikuwa unaona Gaucho anasema oh, sijui nakaa wapi, wacha nishukie hapa niangalie mtu hapa. Hakuwa anataka mtu ajue kwake. Raila Odinga ndiye ametoa Gaucho hapa slums. Na Raila Odinga, mimi nataka nikuambie, ukitaka kujua Gaucho akupendi, siku moja akupigie simu anataka pesa ya rent, umwambie hii mwezi nimeshikika. Utaona skali ya Gaucho. Gaucho ni mwizi wa kawaida. Mimi napenda Raila Odinga for free. Mimi siwezi jisifu ati oh Raila Odinga, hapana. Mimi Raila Odinga naongeanga tu na yeye kwa simu, tunasalimiana hivyo tu. Maisha yangu mimi nakaa tu maisha yangu. Mimi nakaa tu maisha yangu. Hata watu wananipigia ile siku nilipigia baba simu akiwa nje. Watu walinisumbua sana, wakaniambia hapa kwa Jacaranda, wakaniambia tupatie pesa yenye baba alikutumia. Mimi baba hakunitumia pesa. Mimi nilimpigia simu tukasalimiana, akasema akirudi ataniita, na bado nangojea aniite. Baba ni rafiki yangu. Sipendi baba kwa sababu ananipeanga pesa. Mimi nampenda kwa sababu mahali ametoa Kenya akaiweka. Gaucho anasifu Raila kila saa kila saa kila saa kwa sababu baba anamlipia rent na anamfanyia shopping. Si aoe, si Gaucho uoe. Kama unalipiwa rent, unafanyiwa shopping, kila kitu iko. Kitanda yenye unalala baba ndiye amekubaia. Friji ni baba. Na pia Gaucho huwa ananitusi mimi, anasema nimejengewa nyumba. Afadhali mimi watu wanajua niko na nyumba nyumbani, nimejengewa, nikaletewa kitanda na pike salasi ile kubwa. Yeye aende aonyeshe boma yako wao nyumbani. Aachana hapa Nairobi. Raila Odinga amesaidia Gaucho sana. Ile malazi Gaucho analala ni Raila Odinga. Sasa Gaucho pia anaweza anasimama kwa kamera atusi mimi. Sisi ni viwete mbili. Gaucho kiwete, Gaucho ni kiwete ya mguu, mimi ni kiwete ya mkono. Sasa viwete mbili, ati pia Gaucho anatusi kiwete mwenzake, omba omba. Ati mimi Gaucho ananiambia tap tap TikTok, mimi napenda kuomba. Yeye si anaomba. Akienda kwa Raila Odinga kila saa, oh niko na vijana. Niko na vijana huku nje, nipatie pesa. Baba anampea pesa. Na akuli na vijana. Mimi nataka nishauri baba. Mimi ni rafiki yako baba Raila Odinga. Afadhali mtu anakuambia ukweli kuliko mwenye anakudanganya. Mimi huwa sikudanganyi. Gaucho anatumia vijana vibaya. Ushaiona mwanaume ako na matako nyuma nyashi? Ukiona mwanaume yoyote ako na nyashi, Kenya hapa kuna watu wawili wale wanafirwa nyuma. Mtu wa kwanza ni Kasipul. Diamond anafira Kasipul nyuma matako. Diamond afanyangi na mwanaume urafiki bure. Iwezekani. Huyo Diamond wa Tanzania iwezekani. Afanye na wewe urafiki bure. Kama huwezi inama nyuma akukuli.
Lazima ufirwe.
Ah, lazima. Unaona nani Kasipul anasifu Diamond kila saa. Ni kufirwa, anafirwa nyuma. Anafirwa.
Ndio maana napenda Tanzania, kwenda Tanzania.
Ndio na kila saa Tanzania, kila saa anaenda date, kila saa anaenda date.
Si supporter wa mama wa Tanzania.
Mama nini anaenda kufirwa. Akishikwa kutu anaenda Diamond anamtoa kutu. Mama nini? Mama anatambua. Ushaiona Samia Suluhu na nani?
Samia Suluhu Kasipul.
Kasipul wamepiga picha. Ushaiona? Ushaiona?
Lakini akienda huko analala kwa hoteli ya eh?
Siga nani ndiye analipa? Kwani wewe ukiita msichana date, si nafuu gharamie mahali analala, anakula nini? Si Diamond ndiye anamuitanga.
Akienda huko anabebwa na gari za kiserikali ndugu yangu.
Haina shida Diamond.
Diamond ni mtu ako na pesa na pesa yake, Spididi alifungwa. Wewe ukumbuke Diamond akishuka hapa ndege akikaa hivi miguu hivi. P Diddy alipiga yeye shoti 8 kwa matako. So Kasipul ni bibi ya Diamond. Mwingine ni Gaucho. Ako na nyashi. Akitembea nyashi nakaa hivi nyuma hivi. Anapigwa matako. Sasa mtu mwenye anakula matako ataniambia mimi nini? Ananiambia nini? Anachukia Babu Owino, na Babu Owino ndiye alimuokoa kama wanataka kumkula kwa sel, kwa matako. Na yeye ndiye alikuwa ameongea na huyo jamaa, alikuwa na kiu. Jamaa alikuwa anataka amtoe kutu.
Gaucho alikuwa na kutu akiwa kwa cell.
Sasa si mwenye alikuwa anakula yeye ako nje. Sasa ako kwa sel na ako na kutu. Sipaka akule matako. So mimi mtu kama Gaucho naonanga akiongea nasema sasa hii ni takataka gani? Mimi siwezi fira mwanaume mwenzangu matako. Hiyo ni tabia ya Kasipul hapa Kenya na Gaucho. Na kule Tanzania ni Diamond. Ndio unaona Bahati. Wewe unaonanga Bahati na nani na nani? Ushaiona video yoyote Bahati wakiwa na nani na Diamond? Ushaiona?
Sijawahi ona.
Ako na familia, afiri matako. Na ukiona rafiki yoyote Diamond ako na yeye hapa kwa hivi, bamba kwa bamba hivi.
Anafirwa.
Aya ya mbaya sana.
Nyuma kuna kitu.
Nyuma hakuna kitu. Sasa hii Kasipul hawezi mkojo ikikuja hawezi finya. Hawezi kaa na mkojo dakika mbili.
Haizi kojoa na finye cha.
Hawezi, anakojoa kwa miguu. Kasipul hawezi mwanaume nafuu kojoe mkojo futi 1. Na hapo mbele kuwe na shumu na unaweza kata.
Na unaweza kata.
Na pia Gaucho hawezi shika nini ya kukuja ya kunyamba. Ana break. Ananyamba kama pikipiki ile imewekwa exhaust kubwa. Sasa mtu kama huyu ananiambia nini? Bwana, nyinyi mwache mnajua nyinyi Kasipul na Gaucho mashoga wawili wananiambia nini? Mwanaume ufungulie mwanaume mwenzako mabuti. So mimi hata niseme Diamond, kuwa na discipline na wanaume wenzako, acha kupunish Kasipul. Kasipul analalamika sana. Kwanza ile siku Kasipul alikuwa Tanzania, mwisho Diamond alikuwa amempromise shoti moja milioni 5. Shoti moja milioni 5. So Kasipul alipigwa shoti 5 akapewa 1 million. Sasa hiyo kitu inaumiza Kasipul. Umemshaiona Tanzania hivi karibuni? Ni kama hiyo mapenzi imesusia kidogo. Ni kama wako kwa divorce. So Kasipul, tafadhali ukiwachwa achika. Napenda kuachika. Thank you very much.
So Mr. Nuru tukimalizia, umesema Mr. Gachagua hajawahi saidia mtu wowote kwa supporters wake. Na tunaona kuna kijana wetu wa bunge anaitwa Deno Wanjala. Dennis Wanjala amesema amenunuliwa pikipiki mpya ndugu yangu. Inaitwa Spyro na Gachagua.
Unajua, wacha niwaambie.
Na hajasaidia Ngotho wa Mgothe ndugu yangu.
Wacha niwaambie kitu. Wacha niwaambie kitu. Dennis ni mtu wa vipindi. Dennis tunamjua ni mtu wa vipindi.
Amesema Gachagua amenunuliwa pikipiki mpya.
Bwana, pikipiki ile najua yenye Gachagua usiende unanunua hizi pikipiki zenye haziwezi enda Western, hizi za betri hizi za kuchajua watu, unasema mtu amekubaia pikipiki.
Aliletewa hapa kwa bunge.
Gachagua ni mtu wa kubaia mtu pikipiki ama kupea gari. Hata Dennis anaaibisha Gachagua. Gachagua ni mtu wa kupeana pikipiki. Ni mtu ameenda kule US. Wewe unafikiria US Gachagua alitoa pesa ngapi?